Kwenye hali yako ya kawaida. Sasa taarifa ambayo ninao jioni ya hii leo ambayo Yes Online imetufikia na napaswa kukuletea ni taarifa fulani ya usajili. Kumbuka tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, dirisha ambalo litafunguliwa katikati ya mwezi ujao. Mimi binafsi sitaki upitwe na taarifa zote ambazo zinahusu usajili. Sasa kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na posti hii, inawezekana pia ushaikutana mara nyingine na haukusubscribe, angalia maneno meusi ambayo yako upande wa kulia kwenye hii video yameandikwa subscribe, yana kivuli cheusi, basi gusa hayo mpaka itakavyoandikwa subscribed, yani kule mwishoni kutakuwa kuna ongezeko la herufi D. Sawa. Sasa Salifou Diarrassouba ambaye yeye ni kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas ambaye miaka hapo nyuma alishawahi kucheza pia ligi kuu ya Uswizi, mwenye umri wa miaka 23, mzaliwa wa Disemba 20, 2021, jezi namba 10 mgongoni pale ASEC Mimosas, anahusishwa kujiunga na moja kati ya timu za Dar es Salaam. Sasa chanzo changu bado hakijaniambia vizuri kama ni Simba ama Yanga, ila inasemekana kwamba timu zote mbili zimetua mezani kwa ASEC Mimosas kuhitaji huduma ya kiungo fundi, kiungo mshambuliaji nyota wa klabu hiyo, tunamzungumzia Salifou Diarrassouba. Diarrassouba yeye by the way ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kutumia mguu wa kulia. Hana vienga vingi sana akiwa uwanjani, lakini a very target man, ana malengo kweli kweli, kama vile alivyo Jean Charles Ahoua. Yeye hana vienga vingi akiwa uwanjani, lakini by the way ni moja kati ya wachezaji wa kuchungwa sana akiwa uwanjani, namba zinaongea kwake. Kama ambavyo unamuona hapo ama ambavyo umemtazama kwenye clip ambayo imepita, ni mchezaji ambaye yuko kwenye matukio sana, hususan kwenye kuassist ama kufunga, na yale magoli ambayo wewe unaona ni ngumu, Salifou Diarrassouba anaweka katika kamba. Kwa hiyo umri wake wa miaka 23 umewavutia mabosi kutoka kwenye hivi vilabu vya Kariakoo kuhitaji huduma yake. Kumbuka nilikuletea issue pia ya Celestine Ecua. Inasemekana kuna moja kati ya kigogo kutoka pale Kariakoo amepeleka ofa rasmi ndani ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo hii pia ya Salifou Diarrassouba iko very very serious. Nadhani itakuwa ni wakati wa sisi kama Watanzania na wafuatiliaji wa channel hii ya Yes Online kupata mambo mengi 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 kuhusu usajili wake. Lakini zaidi na zaidi ni kuombe kama hujasubscribe basi usubscribe ili usipitwe na taarifa za usajili. Na kukumbusha tu kwamba tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Mimi nitakuwa na post kama kawaida clip za wachezaji waliosajiliwa ama wanaotajwa kusajiliwa. Edibily Gaston Ndawala ndio jina langu. Tukutane tena wakati mwingine. Asante, na hii ni Yes Online. Yes.